Let's back to the game. Kama kawaida na kuchukua zangu, tunaenda kwa Nyerere Airport, alafu tunaruka mpaka plus one kwake Beyonce ambaye siku ya jana nilikupa taarifa. Kama hujafuatilia video unaweza kufuatilia pia, baada ya album yake ya Renaissance kuweza kuvujishwa ama kuweza kutoka kabla ya muda. Alitakiwa itoe siku ya leo Julai 29, lakini iliweza kutoka siku ya jana Julai 28 ikiwa imevujishwa, kwamba kuna baadhi ya watu walifanya ujanja ujanja mpaka hiyo album ikapatikana mitaani ikiwa covered katika CD kabisa kama imetolewa na msanii official, wakati Beyonce mwenyewe alikuwa hajaitoa. So siku ya leo imekuwa ni officially kabisa baada ya hii album kutolewa na Beyonce mwenyewe na rasmi sasa hivi unaweza ukaisikiliza kupitia digital platform zote, lakini pia kwa wale wapenzi wa kusikiliza CD unaweza ukapata nakala yako sasa hivi katika duka ambalo linauza platform, linauza kazi za wasanii wakubwa kama hawa hapa. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba album hii imekuwa very unique baada ya muda mrefu sana Beyonce kuweza kutoa ngoma, na tumeona baada ya tuzo pia kuchukua tuzo mbili tatu za BET pamoja na Grammy. Sasa hivi ameweza kutuletea album baada ya muda mrefu sana. Album ina ngoma 16, lakini pia collaboration ndani yake. Ukiangalia pia art ya cover ya nje ni kali sana, amekalia farasi fulani hivi kama ana transparent, yani farasi kama ana muundo wa maji fulani. Kwa hiyo imekuwa imetengeneza very good art cover ya hii album ya Renaissance ya kwake Beyonce. Unaweza kudondosha comment yako pia kama ukipata time ya kuisikiliza, unaionaje? Lakini pia baada ya Beyonce kukaa muda mrefu sana kimya, sasa hivi ameweza kudondosha hii album. Ulitegemea kumsikia nani akiwa amefanya naye collaboration, na maybe unategemea vitu gani kutokana na wasanii ambao Beyonce mwenyewe ameweza kuinspire, kwa sababu najua Beyonce pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wameinspire wanawake wengi sana ambao wanafanya muziki duniani kwa ujumla. So dondosha comment yako, lakini taarifa muhimu ambayo nakuletea sasa hivi ni kwamba album ya Beyonce Renaissance sasa hivi officially out. Mimi naitwa Lisike, usisahau kusubscribe Bongo Plus TV, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Personally Lisike, thank you for your time.
Di lei cos'hai saputo? Di lei cos'hai saputo?